Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Azam si ana alama 57.
Yeah, kwa sababu hapa ataenda kwenye alama 71.
Simba 56.
Yanga anahitaji alama 4.
Yaani maana yake mechi yake ya Jumatatu na Mtibwa ashinde, alafu akadraw na mechi ya Dodoma, atakuwa anatangaza
Na Dodoma.
Ubingwa.
ubingwa. Nadhani kama mambo yataenda sawa, anaweza ubingwa akautangazia makao makuu ya nchi Dodoma, kama mambo yatakwenda sawa.
Dodoma pale.
Na hapo ndio inabidi Simba naye asipoteze mechi hapa.
Hiyo kwa maana Simba asipoteze wala asidraw. Akidraw manake amemrahisishia. Kwani Simba na mechi hapa anacheza hapa
Simba
Simba weekend anacheza.
ana kiporo
Kuna mechi kesho kutwa Jumapili.
ya kiporo na Kagera wapi?
anacheza na Kagera.
Kwa Simba anamfuata Kagera.
Kagera yupo nyumbani hiyo.
Hiyo wana Nkurukumbi Kagera.
Kagera hawa
Hiyo ni siku ya Jumapili.
Na Kagera unajua wana rekodi mbaya.
Jumapili.
Jumapili.
Yes, ni Jumapili ndio.
tarehe 12.
Jumapili.
Sababu Yanga atacheza Jumatatu tarehe 13.
Na huu ushindi umewapa nguvu, umempa nguvu sana semaji la CAF. Umempa nguvu sana semaji la CAF.
Bado alama moja na safari sisi bado inaendelea, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Yaani usigune, tunaitafuta nafasi ya kwanza. Kiguna manake uniamini, tunaitafuta nafasi ya kwanza, na kwa mujibu wa gap lililopo nafasi bado tunayo. Kwa hiyo sisi hatutafuti nafasi ya pili, sisi Simba Sports Club tunatafuta, hao ndio wanakuja sasa hivi, mtawapa material. Sisi tunaitafuta nafasi ya kwanza. Ikitokea tumekwama kiushindani, tukiangukia nafasi ya pili, basi hakuna mashaka, lakini target yetu leo hii nazungumza, target yetu Simba ni kuitafuta nafasi ya kwanza, na biidhnillah, kwa ubora tuliokuwa nao, kwa mabadiliko ambayo vijana wetu wanayo hivi sasa, nafasi ya kwanza tunaiona inanukia nukia, na sisi Simba hatukati tamaa mpaka dakika ya mwisho.
Hamna kukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, na wanaitaka namba moja ile.
Na unamuona semaji nguvu imepatikana semaji. Bana kuna salamu hizi bwana Mohamed Karmali Rajan akiwa London pale anasema kama hao Simba wamtaki Mgunda, sisi huku Ulaya tunamtaka.
Zinatoka wapi?
Tunataka Mgunda.
Yani wao wana timu Ulaya.
Wanamtaka Mgunda.
Yani ndo najiuliza wana timu Ulaya ambao wanataka Mgunda.
Sasa sio wamesema sisi tunamtaka Mgunda, si yuko huko?
Huyu Karmali huyu ni shabiki wa Manchester. Basi mpeleke Man U.
Manchester mtaka Mgunda tu.
Mgunda.
Manchester nao hali yao sio nzuri.
Huyu si Pep Guardiola.
Manchester.
Lakini si chama lako lile.
Ndio, lakini tutakaa
Bana, iko hivyo. Labda kabla ya kumulika kidogo pengine matokeo mengine ya jana, tuwape ratiba. Si tuko na Azam TV hapa bwana.
Ndio wapi
Tunawapa ratiba kwa mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara weekend hii hapa.
weekend hii. Sawa.
Kwanza leo. Sawa? Leo kuna michezo hii hapa mitatu: Namungo dhidi ya Geita, Coast dhidi ya Singida, Big Stars, lakini Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prisons. Na tunarudi Jumapili, Kagera dhidi ya Simba, KMC dhidi ya Azam, Tabora United dhidi ya Mashujaa.
Yaani unataka kuniambia Simba baada ya mechi ya jana tu ile wanaanza safari leo haraka haraka
Leo
Kuelekea Kagera.
wanafuata Kagera Sugar. Iko hivyo. Na jana Maulid Mtibwa akapata ushindi bwana, 3-0
3-0.
Alafu mimi sijapenda unavyoizungumza kinyonge.
katika zile goli, katika ushindi ambao wamepata, tunahitaji alama ngapi sasa?
Kubaki.
Kubaki katika zoni ya kucheza playoff.
Ya hapa tunahitaji alama kama 9 kati ya 12 zilizobaki.
9.
Au Mtibwa.
Na hizo
Sababu Mtibwa kabakisha michezo minne, sio? Kabakisha michezo minne na ana alama 20 hivi sasa. Kama ana alama 20, mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya playoff wa chini kabisa ni Geita Gold ambaye ana alama 24, lakini ana mchezo mmoja mkononi.
Tabora ndo wa chini kabisa.
Yani playoff.
Tabora nayo yuko kwenye playoff.
Tabora yuko kwenye playoff gani sasa?
Tabora anashuka na Mashujaa na Geita.
Direct playoff ni Mashujaa na Geita. Kwa hiyo Geita
Hawezi Tabora kujichechemua akatoka hapo.
hapo alipo, kama atashinda mechi zake. Sasa hapa Geita ana alama 24.
Mtibwa.
Sawa? Mtibwa ana alama 20. Lakini Geita ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ni tofauti ya alama 4. Kwa hiyo kama akishinda sasa Geita anaenda kwenye alama 27. Sijajua Geita anacheza leo.
Geita naye anacheza leo.
Anacheza dhidi ya nani?
Anacheza na Namungo.
Gate na
Na Namungo.
Namungo yupo nyumbani.
Sasa sisi tunaomba sare.